Kama unataka kufanya safari fupi na ya haraka, basi chagua kutembea peke yako. Na kama unataka kufanya safari ndefu, chagua kuwa na kampani. Lakini jambo la muhimu zaidi hapa ni unatembea na nani? Kampani yako ni ya aina gani? Na tambua kwamba sio muda wote kuwa na kampani ni jambo zuri. Mara nyingi kampani inaweza kuja kuwa kero kwako au inaweza kuja kukuchelewesha katika safari yako. Kwanza kabisa unapaswa kujua hapa duniani ulikuja peke yako na utaondoka peke yako. Sasa kutokana na hilo, nataka nikwambie jambo moja la msingi sana. Kama haujui namna au jinsi ya kuwa peke yako, basi kuwa na kampani hakutakusaidia kitu chochote. Ili uweze kupata faida ya kuambatana na watu wengine, ni lazima kwanza ujue namna ya kuwa peke yako, yani wewe kama wewe. Hapa nitahitaji umakini wako zaidi ili uweze kunielewa nini ninachomaanisha. Viumbe vyote hapa duniani ambavyo vina uhai huwa vinaitwa living things, yani viumbe hai. Lakini sisi binadamu tunaitwa human being. Human ikimaanisha mtu na being ikimaanisha kuwa, ambayo ndiyo sifa ya kipekee tuliyopewa sisi binadamu. Sisi binadamu tuna uwezo wa kuwa vile tunavyotaka, sio kama wanyama walivyo. Wanyama, mazingira na jinsi walivyoumbwa wamewekwa katika hali ya kulazimishwa kwamba ni lazima waishi katika mfumo fulani. Sasa tunapokuwa katika kikundi fulani au unapokuwa katika company, unajiweka katika mazingira ya kulazimishwa. Unakuwa katika hali ya kulazimika kufanya kitu fulani au kuwa kitu fulani. Kwa mfano, kama mmeunda chama fulani, ili chama chenu kiweze kwenda vizuri, ni lazima kutengenezwe sheria. Na katika sheria hizo kila mtu atalazimika kuzifuata. Kwa hiyo mnakuwa mmeingia katika hali ya kulazimishwa. Ni lazima uishi hivi. Huwezi kujiamulia kwamba mimi ninataka kuwa hivi, kwa sababu unafungwa na sheria mlizozitengeneza. Kwa hiyo kuwa binadamu maana yake ni kwamba tayari umeshafikia pointi ya mageuzi ndani yako, kwamba ukiamua kuwa kitu fulani basi unaweza kuwa. Unao uwezo wa kuamua ni jambo lipi ufanye na lipi hutaki kufanya. Huyo ni mtu ambaye yuko peke yake. Lakini mnapokuwa wengi zaidi ya mmoja, mnatumia wingi sisi. Huna mamlaka tena ya kutumia ubinafsi au matakwa yako wewe binafsi. Kuwa peke yako maanake wewe hugawanyiki tena, yaani wewe ni kitu kimoja. You are responsible for everything. Na nikwambie tu kitu kimoja, kawaida ya binadamu huwa anatafuta mbinu mbalimbali za kujigawanya. Kwa mfano, mambo yanapokwenda vizuri na ukauliza ni nani amefanya, watu huwa wanakimbilia kusema ni mimi hapa nimefanya. Yaani watu huwa wanapenda kuonekana katika mambo mazuri, kwamba mimi nimehusika kufanya kitu kizuri. Lakini mambo yakienda vibaya, watu huwa wanamtafuta mtu mwingine wa kumpa lawama. Sasa kuwa peke yako maana yake ni nini? Kuwa peke yako maana yake ni kukubali uzuri wako na ubaya wako. Hivi naomba nikuulize swali. Hivi wewe huwa unakuwa mwema kwa masaa 24 yote ya siku? Yaani siku nzima wewe ni mwema, huna ubaya? Jibu ni hapana. Kuna muda unakuwa mwema sana na kuna muda unakuwa na ubaya ndani yako, na ni sawa. Hakuna shida katika hilo as long as sisi ni binadamu hatujakamilika. Sasa ukishakuwa na uelewa wa kwamba mimi ndiye ambaye ninakuwa mwema na pia mimi huyo huyo huwa ninakuwa na ubaya ndani yangu, hapo ndipo utaanza kupata uwezo wa kupunguza yale mabaya yako. Utaanza kupata shauku ya kuongeza idadi ya mambo mazuri, kwa sababu tayari umeshajipa uwajibikaji kwamba mambo yakienda vizuri ni mimi, na pia mambo yakienda vibaya ni mimi huyo huyo. Kwa hiyo utahitaji kuongeza sifa yako kwa kuongeza idadi ya mambo mazuri. Hiyo ndio maana ya kuwa peke yako, kwamba hugawanyiki. Kila kitu unawajibika wewe kama wewe. Ukifanikiwa ni wewe, ukifeli pia ni wewe huyo huyo. Naomba nikuulize swali jingine. Ndani yako mpo watu wangapi? Je, mpo wawili? Mpo watatu? Jibu ni kwamba yupo mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Yes, huyo ndiye binadamu. Sasa kwa nini mambo yanapokwenda vibaya huwa tunanyoosha kidole kwa mtu mwingine? Ni kwa sababu Hatujui namna ya kuwa peke yetu. Ili mabadiliko yaweze kutokea, ni lazima ukubali kuwajibika katika pande zote mbili. Sasa inapotokea mtu anashindwa kukubali kuwajibika katika pande zote mbili, akija kujumuika na watu wengine, yani akatafuta company, basi uharibifu zaidi utatokea kuliko suluhisho. Kwa kawaida viumbe vingi huwa vinapenda kukaa katika company, yani kuwa katika pair, lakini ni mwanadamu pekee ndiye anayeweza kukaa peke yake na kujibadilisha, yani ku undergo transformation. Na ndio maana unaitwa human being, yani unao uwezo wa kuwa, hauko katika hali ya kulazimishwa. Kwa hiyo kama unataka kubadilika na kuwa mtu bora zaidi, ni vyema kwanza ujifunze namna ya kuwa peke yako kabla ya kuchangamana na watu. Ukichangamana na watu kabla hujajua namna ya kuwa peke yako, hakuna faida utakayoipata zaidi ya uharibifu. Unaweza kujiuliza kivipi? Angalia jinsi ambavyo mahusiano yanavunjika sasa hivi. Marafiki wanagombana mara kwa mara. Katika vikundi migogoro haiishi mpaka vikundi vingine vinavunjika. Hayo ni matokeo ya watu kuanzisha mahusiano na watu wengine kabla hawajajijua wao wenyewe. Inatakiwa ujifahamu undani wako na ubebe pande zote mbili zilizopo ndani yako, pande nzuri na pande mbaya, ndipo uende kujihusisha na watu wengine. Sasa hivi ukiwachukua watu wawili, let's say kwa mfano watu ambao waliwahi kuwa wapenzi au waliwahi kuwa wachumba halafu wakaachana, kila mmoja ukimhoji atakuwa anamshutumu mwenzie kwamba huyu ndiye mbaya na sio mimi. Sasa hapo unaweza ukaona hawa watu waliingia katika mahusiano kabla hawajajifunza namna ya kuwa peke yao, wazijue pande zao zote mbili na wazikubali. Hii ingewasaidia wao wenyewe waweze kujiboresha kabla hawajaingia katika mahusiano. Hii hali ya kumshutumu mtu mwingine kwamba fulani ndiye mbaya, mimi ni mzuri, hiyo yote inaonyesha kwamba huna mabadiliko yoyote ndani yako. Na endapo utaambatana na mtu mwingine ukiwa katika hali hiyo, ni lazima aidha mtafarakana au mtagombana. Unapotaka kuanzisha mahusiano na mtu, hakikisha kwanza unajifahamu, unawajibika katika pande zako zote mbili na kuzikubali. Wote mkiwa katika hali hiyo, mkaanzisha mahusiano, mahusiano yenu yatakuwa ni bora sana na yatakuwa ni yenye faida zaidi kuliko ambavyo ukianzisha mahusiano kabla hamjajifahamu. Leo hii tunashuhudia vikundi vingi vinavyoanzishwa vinakuwa na migogoro ndani yake au vinakufa. Hiyo yote ni kwa sababu watu wanaanzisha mahusiano au wanakwenda kuambatana na watu kabla wao wenyewe hawajaambatana na nafsi zao. Na ndio maana hapo awali nilisema ukiambatana na watu kabla wewe mwenyewe hujajipata utasababisha uharibifu zaidi. Ni lazima kwanza wewe mwenyewe ujijue na uamue kuwa wewe. Amua kuwa vile unavyotaka, ndipo uende kuchangamana na watu wengine. Ukishaamua kuwa wewe na kujikubali katika pande zote mbili, hautatamani maisha ya mtu mwingine, hautakuwa na chuki na maisha ya mtu mwingine, bali utatamani kujiboresha zaidi ili uwe mtu bora zaidi na watu waige kutoka kwako. Na hayo ndiyo mabadiliko yako binafsi yanayotakiwa kabla hujachangamana na watu wengine. Leo hii tunaona watu wanahangaika sana kuiga maisha ya watu wengine. Hawakubali vile jinsi wao walivyo na wala hawataki kuwa wao kama wao, bali wanataka kuwa kama fulani. Sasa hebu imagine mtu huyu aje kuchangamana au kujiunga na kikundi cha watu fulani. Chuki lazima zitaibuka, mashindano katika vitu visivyokuwa na msingi na kugombana. Na hicho ndicho kinachotokea hivi sasa. Siku hizi nawasikia watu wengi huwa wanasema kwamba hakuna rafiki wa kweli, ni bora uwe peke yako, yaani usimwamini mtu yoyote. Lakini ukweli ni kwamba bado hatujafikia level ya kutengeneza mahusiano na watu wengine, kwa sababu bado hatujawa na mahusiano mazuri na nafsi zetu. Ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri na watu wengine, ni lazima kwanza uanze kutengeneza mahusiano mazuri na nafsi yako. Hiki ni kitu ambacho kila mwanadamu anapaswa kukifanya. Zipo hatua rahisi za kufuata za kutengeneza mahusiano na nafsi yako na kuwa peke yako kwanza kabla ya kuchangamana na watu wengine. Naomba unisikilize kwa makini sana. Katika kipindi fulani cha maisha yako, hakikisha unatenga muda wa kuwa peke yako na kuingia katika tafakari.
Jiulize ni kwa namna gani unaweza kuwa bora zaidi ya ulivyokuwa jana. Na ninaposema peke yako, maana yake unaachana na kila kitu, ikiwemo hii simu. Hivi unafahamu hata hapa hauko peke yako, hapa upo na mimi. Kwa hiyo unaachana na simu, TV, redio, kila kitu. Unajitenga na kuwa peke yako. Unaweza ukachagua kwa muda wa masaa 24, muda wa wiki moja au hata mwezi mmoja. Katika hali hiyo utaweza kuamua kuwa vile unavyotaka, utajijua undani wako na kuukubali. Ukishafikia hatua ya kujikubali katika pande zote mbili, mabadiliko lazima yatokee na utakuwa ni mtu bora zaidi kuliko ulivyokuwa jana. Ukija kuchangamana na watu, utaepusha migogoro na utapata faida zaidi kutoka kwao kuliko uharibifu. Usikimbilie kuanzisha mahusiano na watu wengine kabla hujawa na mahusiano na nafsi yako. Hakikisha unajipata kabla ya kuwapata watu wengine. Hii itakusaidia sana kuepusha migogoro na kuishi maisha ya furaha. Kwa hiyo ni kushauri, kama una rafiki yako au marafiki ambao mnapendana sana, muda mwingi mnaambatana, mnakuwa pamoja, siku moja waambie, nahitaji mapumziko. Na pia hata wewe unaweza ukawashauri mpate mapumziko kidogo, ili kila mtu akajitafute, ajipate. Kila mtu akajijue yeye ni nani, akatengeneze kwanza mahusiano na nafsi yake,
Aujue uzuri wake
na ubaya wake, na pia ajue ni kwa namna gani ataweza kuboresha ule uzuri wake na kupunguza ubaya wake. Baada ya hapo, niwahakikishieni, mkija kukutana, mahusiano yenu yatakuwa ni bora sana, yatakuwa ni mahusiano yenye faida na yenye kujenga zaidi. Ukijua namna ya kuwa peke yako, kwanza akili yako inapevuka. Tunasema unakuwa matured. Unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzuia migogoro, kuwakubali watu wengine, kukubaliana na misimamo ya watu wengine na kuto kuwaumiza watu wengine. Ukiona wewe na rafiki yako mnagombana sana, mnaumizana sana, tambua kwamba nyinyi bado hamjajipata, bado hamjatengeneza mahusiano na nafsi zenu. Ukiona maisha ya mtu mwingine yanakuumiza, basi tambua wewe bado hujauishi ubinadamu ndani yako. Yaani bado hujawa a human being. Kuwa binadamu ni kukubali kuwa vile unavyotaka na sio kuwa kama mtu mwingine. Sasa hivi watu wengi hawana ubinadamu ndani yao. Nikisema mtu hana ubinadamu ndani yake, watu wengi watakimbilia kusema labda ni wakatili au anaua, anawatesa watu wengine. Lakini kutokuwa na ubinadamu pia ni kuto kuchagua kuishi kama unavyotaka wewe. Yaani watu wengi wanatamani sana maisha ya watu wengine. Maisha ya watu wengine yanawaumiza sana vichwa. Amua kuwa wewe. You are a human being. Umepewa fursa ya kuwa wewe kama wewe. Hakuna ulazima unaokulazimisha kwamba wewe unatakiwa uishi hivi au hivi anavyoishi mtu fulani ndivyo inavyotakiwa watu wengine waishi hivyo. Huyo ni yeye, ameamua kuwa yeye. Sasa na wewe amua kuishi maisha yako. Sasa hii haiwezi kutokea tu from nowhere. Ni lazima kwanza ujifunze namna ya kuwa peke yako. Zikubali pande zote mbili za kwako, kisha boresha ule upande mzuri ili uwe mfano sasa kwa watu wengine, watu wa appreciate, wa kuappreciate wewe kama wewe. Unaweza kuamua kujifungia chumbani kwako, au kama chumbani kwako hakuna utulivu ule unaotaka, unaweza kuamua kwenda eneo lolote lile la kiasili kama vile kando kando ya bahari, mtoni, kwenye miti, ukakaa na kutengeneza mahusiano na nafsi yako. Siku zote huwa ninawaambia, ukifuata kanuni za kiulimwengu utaishi maisha mazuri sana hapa duniani. Kila kitu kipo mikononi mwako. Hayo maisha unayoyaishi sasa hivi ni matokeo ya matendo yako. Kwa hiyo kama unataka mabadiliko mazuri katika maisha yako, focus sana katika kujibadilisha kwanza wewe mwenyewe. Hakikisha unabadilika positively, ndipo mambo mazuri yatakuja kwako. Kama unataka kuishi vizuri na watu, upendwe na watu, hakikisha kwanza una mahusiano mazuri na nafsi yako, ipende nafsi yako, basi hayo mengine yote yatakuja kwako. Mimi ninakupenda sana wewe ambaye unafuatilia channel hii, na ninaamini kwa kupitia wewe watu wengi watajifunza kutoka kwako. Na ninaomba unisikilize kwa makini sana. Tambua kwamba Wewe ni wewe, hakuna mtu mwingine kama wewe. Na unavyoishi maisha yako hapa duniani, jitahidi kuwa wewe. Umepewa uhuru wa kuchagua kile unachokitaka. Ishi vile unavyotaka wewe. Ishi vile nafsi yako inavyokusukuma kutoka ndani. Jitahidi kuukubali uzuri wako na ubaya wako. Boresha mazuri yako. Hakikisha kila siku unapunguza idadi ya ubaya wako. Na pia acha kuwadharau watu wengine. Kila mtu ana upekee wake hapa duniani, na katika upekee huo tunakamilishana. Kwa maana hiyo basi tunategemeana. Na kama wewe ni mzazi, una watoto, epuka sana tabia ya kumlinganisha mtoto wako na watoto wengine. Utamtengenezea hali ya kuto kujikubali na kuanza kuona watu wengine ni bora zaidi kuliko yeye. Mtamkie maneno mazuri, mfanye ajikubali katika pande zake zote mbili, na pia mpe ari ya kutaka kujiboresha zaidi katika upande wake mzuri. Kama wewe leo hii ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tambua kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wanataka mabadiliko mazuri katika maisha yao na pia wanataka mafanikio. Kwa hiyo kama umejikuta umeingia katika channel hii kwa namna moja ama nyingine, tambua kwamba wewe tayari si mtu wa kawaida na hujaja hapa kibahati nasibu. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au Muislamu, ukiyafanyia kazi haya ninayokuelekeza yatakuletea mafanikio makubwa sana katika maisha yako na utafanikiwa kama ambavyo wengine wameweza kufanikiwa. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Unaweza kuandika neno lolote lile hapo chini kwenye comments, neno la ushindi, neno la kukutia moyo, neno la kukutia nguvu. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, nami ninakuombea ikawe hivyo. Ninakutamkia mabadiliko makubwa ndani yako. Kuanzia leo ukatengeneze mahusiano mazuri na nafsi yako, ukajue jinsi ya kuwa peke yako, utengeneze mahusiano mazuri na watu na upate faida zaidi pale utakapoamua kuchangamana na watu, na ikawe hivyo kama ambavyo nimekutamkia. Kwa upendo zaidi, unaweza ukashare video hii na wale wote uwapendao ili nao wajifunze. Hakikisha tu una subscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii. Uwe na wakati mwema.